Zaidi ya kaya 500 katika kijiji cha Kiwere wilayani Iringa zimenufaika na mradi wa maji safi na salama na hivyo kumaliza changamoto ya muda mrefu ya uhaba wa maji iliyokuwa ikiwakabili wakazi wa kijiji hicho. Mwenyekiti wa kijiji hicho Justin Lupita amesema mradi huo wa maji umefadhiliwa na kanisa la Anglikana Dayosisi ya Ruaha kwa gharama ya shilingi milioni 150 huku wananchi wakichangia nguvu kazi ya shilingi milioni 28. Tuungane na Irene Mwakalinga kwa taarifa kamili.
Ilikuwa ni kama ndoto kwa wananchi wa Kiwere waliokuwa wanatembea takriban kilomita 10 kufuata maji. Sasa maji yamewafikia na kuwashukuru wadau na serikali.
Kwa kupata maji kwa sasa hivi tunamshukuru Mungu kwa wale waliotusaidia mpaka tumefikia hatua hii. Japokuwa tulikuwa tunalalamika kuchimba mtaro, sasa hivi ndio tunaona matunda yake na tunafaidi kiulaini.
Lakini sasa hivi toka tumeanza kupata haya maji kama ndoto hivi. Kiwere ilikuwa tabu, maji ilikuwa kero, sio utani. Anglikana tunamshukuru ametupa maji.
Ni kweli, yaani zaidi ya miaka 20 tulikuwa hatuna maji, tulikuwa tunahangaika kwa kweli maji.
Miaka 20 kutoka tulikotoka ni zaidi.
Tulikuwa tunanunua maji 2500 kwa pipa.
Kwani mbona chesulamba lita
Mwenyekiti wa Kiwere Lupita anasema kaya zaidi ya 500 zimenufaika na mradi huo wa maji ambao umekamilika kwa asilimia 95 hadi sasa.
Mradi nguvu ya wananchi tuseme tumetumia kama milioni 28 kwa maana ya nguvu na pesa taslimu, na mfadhili ametusaidia shilingi milioni 150. Mradi huu una vituo vinne, vituo 10 vya kuchota maji kwa maana ya wananchi, lakini pia tumejengewa matengi matatu yenye ujazo wa jumla ya lita 69,000.
Kweli mvumilivu hula mbivu. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.